It falls. There is no escape from the clutches of these haunted tunes, and its malevolent secret will consume your very soul. One word, I present to you
Hatimaye vita vya Kenya na Tanzania vimeibuka upya kabisa. Vita hivi havitaisha leo wala kesho. Hii ni baada ya msanii Khaligraph Jones kudiss show ya Diamond Platnumz. Msanii Khaligraph Jones anazidi kuwakosha roho wasanii kutoka nchi jirani Tanzania. Hii ni baada ya kudiss show ya Diamond Platnumz iliyofanyika huko mkoani Ruangwa na kusema kuwa idea ya kuingia na jeneza jukwaani ilikuwa ya kwake. Kwa hiyo basi Diamond Platnumz amekopi kutoka kwake. Ukiwa ni mara yako ya kwanza kutazama tovuti zetu, tafadhali naomba subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele ili usiweze kupitwa na vitu zetu. Mimi ni Coyote the Babas, mmiliki wa Coyote TV Channel 1. Sasa tuanze tuna story. Rapper Khaligraph Jones ameakanyaga mavi kinoma noma baada ya kuona show ya msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, aliyopiga huko Ruangwa nchini Tanzania mkoani. Khaligraph Jones akashare katika Insta story yake na kusema kuwa idea ya Diamond Platnumz kuingia na jeneza kwenye stage amekopi kutoka kwake. Nao mashabiki wa Diamond Platnumz wakamvamia rapper Khaligraph Jones kinoma noma. Hakika hii imekuwa gumzo kweli kweli. Mashabiki wa Diamond Platnumz wamemponda kinoma noma Khaligraph Jones na Watanzania kwa jumla wamemuonya kwa sababu ni kama ashaanza kuwazoea. Sasa mimi sitaki kuyasema mengi, nitakuwekea video ya Khaligraph Jones akiwa anaingia na jeneza kwenye stage, na pia nitakuwekea video ya Diamond Platnumz akiwa anaingia na jeneza kwenye stage. Halafu wewe utanambia kama nani ametisha zaidi. Dondosha maoni yako hapo kwa comment na mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri zaidi. Mimi ni Coyote the Babas kwenye YouTube ya Coyote TV Channel 1. Enjoy.
Is of a secluded fool be warned. There is no escape from the clutches of these haunted tunes, and its malevolent secret will consume your very soul.